Hizi ukienda Mtukula, miogo saizi ndio inaenda sana DRC, Congo, Rwanda. Kwa hiyo soko linachangamka. Hata Waganda akina mamalishe wale wamehamia upande wa pili. Kwa hiyo pale kuna mzunguko wa pesa. Lakini zamani watu walikuwa nashuka nafika Mtukula wote, unaona misururu ya watu wanakwenda ngambo ya mpaka, wanakwenda Uganda. Kwa hiyo tulikuwa tunahamisha uchumi wetu, tunapelekea wenzetu. Hapana, tunasema na sisi sasa ni zamu yetu, walete huku, watuletee na sisi tuinue vipato vya wananchi wetu. Isitoshe kuna uzinduzi wa Kagera Investment Guide, kwamba ule mwongozo wa uwekezaji katika mkoa wa Kagera. Kwa hiyo nao utazinduliwa na waziri mkuu. Kwa hiyo umo kwenye hicho kitabu, hilo buku hilo, kama ni masuala ya uwekezaji katika kilimo, umwagiliaji, kila kitu, utalii, kama nilivyoeleza tangu mwanzo pale, mbuga zetu za wanyama, Ibanda, Rumanyika. Kwa hiyo kila kitu. Sasa ndio tunaomba wafanyakazi, hizi ni fursa wachangamkie, wa ndani na wa nje, kwamba wajenge mahoteli, kama kuna tour guide, tour operators, ni kujiandaa kwa sababu hii ni fursa hii. Wa ndani waje na wa nje waje. Sisi tunachokitaka ni maendeleo, na wageni tunawakaribisha kwa wingi kwa sababu ndio wanaoleta maendeleo. Kama wenyeji watachelea, watazubaazubaa, sisi tunasema mgeni aje, ili mradi lengo na nia yetu sisi ifike kwamba tunataka uwekezaji katika mkoa wa Kagera.
Ambazo tumetengeneza, lakini pia tunatengeneza na maji ambayo hayajawekwa hapo.
Wa Luteni Jenerali mstaafu Mela, ni balozi wa Tanzania nchini Kongo. Nimekuja kwenye kongamano la biashara hapa Kagera.
Karibuni sana. Kwa kifupi, tungeomba tuwaelezee ni jinsi gani product hizi
Nimeelezea fursa zilizoko Kongo na nimefurahi kukutana na TCCIA na nawashauri kwamba kwa kuanzia wakutane na wenzao wa majimbo ya Kongo.
Karibuni waheshimiwa. Yetu inatengeneza bidhaa ya kahawa pamoja na maji ya kunywa, lakini nitajikita zaidi kwenye product yetu ya kahawa.
Kwa hapa Kagera, majimbo ya Kivu ya Kaskazini, Kivu Kusini na Manyema ni maeneo ambayo yanafanya biashara kubwa sana na mkoa wa Kagera.
Katika utengenezaji wetu tunatumia kahawa 100% na tunatoa products katika hatua tatu.
Kwa hiyo nawashauri watembee, wakutane na uongozi wa chama cha wafanyabiashara wa majimbo haya, kufahamiana na kuweza kupeana mikakati ya biashara zaidi.
Ya kwanza ni roasted beans na nyingine ni roasted ground coffee na bidhaa mama kabisa.
Leo tarehe 12 tumeanza rasmi wiki ya uwekezaji katika mkoa wetu wa Kagera itakayodumu mpaka tarehe 17, na tumeanza na kongamano la wafanyabiashara wa ndani kukutana na mabalozi wa Tanzania wanaotukilisha katika nchi jirani na mkoa wa Kagera, nchi takribani 4 na majirani ya nchi mbili kwa maana ya Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya, lakini pia na DRC Congo. Kama tunavyofahamu, kutokana na eneo letu la mkoa lilivyo, ni rahisi pia kufika South Sudan. Kwa hiyo tumefanya maongezi ya ndani ambapo waheshimiwa mabalozi wetu walipata fursa ya kuelezea fursa mbalimbali zilizoko katika maeneo ambayo wanatuwakilisha, ambayo sisi wana Kagera na Watanzania kwa ujumla tunaweza tukazifikia fursa hizo. Kwa hiyo baada ya majadiliano hayo, imeonekana ipo haja ya kutoishia kwenye maongezi ya ndani, ni vyema wafanyabiashara tukajitokeza, tukawa na uwezo wa kufika katika maeneo hayo kujionea yale ambayo tumeyasikia kwa macho, na ikiwezekana tuanze kutumia fursa hizo vizuri, na ili isije likabaki kwenye makaratasi, tumeweka dhamira kwamba wiki ya pili ya mwezi wa 11 mwaka huu, mimi mwenyewe mkuu wa mkoa nitaongoza jopo la wafanyabiashara wenye dhamira ya kupeleka bidhaa zao katika masoko hayo makubwa katika nchi hizi ambazo tunapakana nazo. Kwa hiyo ni fursa kwa mtu yoyote aliyoko kwenye maonyesho haya leo, anayenisikiza sasa hivi kupitia vyombo mbalimbali vya habari, kujitokeza na kuwa tayari kushiriki katika swala hili la kufikia masoko makubwa kwa ajili ya mustakabali mwema wa uchumi wa mkoa, lakini kubwa zaidi uchumi wa taifa letu kupitia ukanda huu wa kaskazini magharibi mwa Tanzania. Mimi ushauri wangu mkubwa ni kwamba tuwashe moto TCA, tuwashe moto kwa maana kwamba sioni msukumo mkubwa. Nafahamu chemba hii ipo, imekuwepo kwa siku zote, na kwa tulivyoona geographic location ya Kagera imekuwepo kwa miaka yote hii, lakini msukumo wa kufikia masoko haya ya ukanda huu wa kaskazini magharibi mwa Tanzania sijauona kama mkuu wa mkoa. Kwa hiyo forum hii tuliyoipata na kuita mabalozi hao kuja kutueleza kwa kina nini kipo upande ule, tutumie vizuri. Ndio maana nimeweka dhamira ya kuchukua wafanyabiashara watakaokuwa tayari, twende kwenye maeneo ambako mabalozi watatupokea na kutuongoza ili kukutana na wafanyabiashara wa kule, ikiwezekana tuingie mikataba, tuuze bidhaa zetu. Na kuanzia kwenye maonyesho haya, wapo wafanyabiashara kutoka nchi jirani ambao watafika kutembelea mabanda yetu. Lakini kubwa ambalo nimeliona pia ambayo ni changamoto kwetu sisi kama wafanyabiashara na kupitia chemba hii ya wafanyabiashara wa mkoa wa Kagera ni elimu. Nini ambacho tunataka kutoka kwa hawa wenzetu ambao wanakuja kwenye maonyesho haya? Kimsingi kama mkuu wa mkoa sitegemei kuuza bidhaa katika maonyesho, sio dhamira ya kwanza, sio lengo. Ikitokea tumeuza ni by the way, lakini dhamira ya kwanza ni kuona jinsi gani tunaweza tukapenya kwenye masoko makubwa kule, tupeleke bidhaa zetu ili tupate tija kubwa zaidi kuliko ambayo tunaipata sasa.
Ili mkoa wetu uweze kuongeza uchangiaji mkubwa kwenye uchumi wa Tanzania. Sasa hivi tunachangia 4% tu, lakini tuna potential kubwa zaidi, na potential mojawapo ambayo hatujaitumia vizuri ni hii fursa ya kuwa karibu na mikoa, karibu na nchi karibu nne, na tukiwa ni gateway ya kwenda DRC na kwenda Sudani ya Kusini. Sasa tunachotakiwa na wenzetu hasa wa Chamber of Commerce ni kwamba kwa kweli watoe elimu kwa wafanyabiashara ili wasiridhike na masoko ya hapa. Na nifikiri kwamba swala la kwamba kama umefanikiwa katika soko la hapa nchini, sasa ni bora ujitanue, kwa sababu watu wote ambao wamepanua biashara zao ni kwa kuongeza masoko mbalimbali, kwa sababu katika kila soko linakuwepo na vihatarishi fulani. Sasa unapokuwa kwenye soko moja, ina maana kwamba labda uchumi unapodorora au bidhaa yako inapopata ushindani, ina maana kwamba utajitoa kwenye biashara. Lakini kama unakuwa na masoko mbalimbali, ina maana kwamba yale masoko mara nyingi yatakuwa yana tabia tofauti. Yaani kwamba wakati fulani labda bidhaa hii hapa haitakiwi sana, unakuta kwenye soko jingine inatakiwa sana. Kwa hiyo kwa mantikio ni kwamba kwa mfanya biashara yoyote ambaye anataka kuendelea, lazima awe na ndoto ya kuhakikisha kwamba anapanua au na diversify masoko yake.